Mtazamaji, nimetembelea sehemu ya Kericho, Kipkelion East, wadi ya Chepseon, na nimepatana na Bwana Stanley ambaye ni mkulima mkubwa na mfanyabiashara. Ameweza kunitembeza katika shamba lake na nikaona yale mazuri ambao wanayafanya. Ametoa ushauri kwa serikali, hasa kwa vijana wetu ambao mara kwa mara wamekuwa wakiandamana na kulia kuwa hakuna kazi. Mkulima huyu alianza ukulima wa kahawa, yeye ndiye mwanzilishi ama kwa kimombo tunaita founder wa ukulima wa kahawa. Alielezea ni jinsi gani kahawa inavyoweza kumfaidi mwananchi, hasa wale wakulima wadogo na njia watakazoinuka nazo.
The founder of coffee growing
Of. Uh-huh.
In this area.
in this area we call the Kipkelion East.
Uh-huh. The Kipkelion.
Training ni necessary. Very important because hata nikupatia ukiwa na shamba nikupatie seedlings na ujui utaharibu tu.
Karibu.
Lazima nikuambie kwanza utamu ya hii miti, nikwambie vile inachimbwa shimo yake, inakaa muda gani, unaweka nini, ikikuwa ikishaweka chini unachunga namna gani, mpaka sasa nikulete ukuje benchmarking uone. Every Saturday we have a meeting with our farmers. Yes, if I don't go there, I give them what to.
Oh. To present.
There is somebody, yeah, there must be somebody who is, yes, on standby, anaenda anawafundisha hii tutafanya hivi.
On standby.
Every Saturday we have a program. And you know, every Saturday we have almost 200 farmers.
Farmers.
Every Saturday.
Na wao wanakuja without fail. Because if you fail, ni kama umekosa kuingia class. Huwezi panda naye wakati wa kiangazi, sio ni kusema tu nataka kuua. Unajua this is very expensive. Eh? You buy it around 50 shillings per seedling. 3 meters by 3 meters. For Patian.
Oh, 3 meters by 3 meters.
Yes, for Patian.
Oh.
But for Ruiru, it can be 2 meters ama 2.1 by 2.1 for Ruiru.
Oh. Oh.
But for Patian, the current recommended spacing, 3 meters by 3 meters.
It's 3 meters.
Because it is another bush that grows tall and it spreads wing like this.
Oh. This is the coffee itself.
We have Patian Farati, we have Ruiru 11, we have Ruiru Crafted, we have SL34, SL28, we have K7, we have so many.
SL,
Yeah, you can see this one. I'll show you a Ruiru 1. This one is the one we call this one Ruiru.
Oh, the Ruiru I can see is a dwarf.
Yes, but one you can go a dwarf one. Yes, but also,
Oh.
it is very leafy.
yeah, very little.
It's very leafy.
This coffee is 5 years old. Been harvesting for the last 3 years.
For the last 3 years.
Yes, so this one now, this one are ready to be harvested in the next 2-3 months.
Oh, per year you harvest how many times?
We harvest a season is a 4-month season, straight 4 months.
Straight 4 months.
So we'll be harvesting until January.
Oh.
Yes. This one is Patian. You see, it has a lot of space.
And a lot of fruits too. So unapima in per kg ukitoa.
You see, yes, ukitoa bucket hii,
So like one tree like this can produce how many?
we get around 12 kgs per season.
Kwa one tree per season.
Per season, you get 12 kgs.
Oh.
So here we have around 1300 bushes.
Uh-huh.
You multiply by 12 by year.
12 per year. Per shillings, that will tell us.
And then if you want to get the approximate amount that we get from the whole farm, you multiply by not less than 100.
Yes.
So you can do your mathematics.
So it is 16 times 300 times assume 80.
So you say, yes, so you, yes, yes.
Hey.
So say 1300 bushes times, weka 10 tu. Ufanye hivi, ni 13,000 kilos.
So that is 30,000. 13,000. Uh-huh. No, we multiply 300 bushes times 10.
13,000 kilos times 1,300.
Uh-huh.
We have 1,300.
Oh, you have 1,000. So that is 13,000. So 13,000 multiplied by 80.
13,000 by 80. Yeah, that is the minimum by 80.
Yes. Where?
Mmea ambayo iko na maringo ni kahawa.
Ni coffee tree. Ni kahawa.
Ukiipenda tu kuja uguzeguze tu.
Ni kahawa mwanamke.
Ukiguzaguza tu itamea. In our farm.
What do we call
This one, hii ni parasitic plant.
the other
Ah.
This one here. So we must be very careful because chakula yote ya huko itakuja hii.
nataka nini ile cutting. So when there is overproduction in the last season, definitely this season you'll produce less, and it is allowed.
Na katika shamba lake la mahindi tuliona ni jinsi gani yalivyonawiri. Walitoa shukrani zao kwa waziri wa kilimo Bwana Rono kwa kupunguza bei ya mbolea na mbegu.
Mbegu tunanunua lakini ilikuwa subsidized.
Oh.
Mbolea tunanunua lakini ilikuwa subsidized. 480.
Oh, 480. Kwa Agrovet, Agrovet ni 800.
480, 460.
Cereals.
We bought 2500 per bag of 50 kilogram.
Per bag of 50 kilogram.
Subsidized, yeah.
Sasa this time round we were able even to buy the fertilizer
And 50 kilogram.
For top dressing.
50 for the dressing, yeah.
That's why.
Say thank you to our peers. You see? Amefanya kazi, amefanya kazi. Rono. Farmers.
Pia utabeba hizo, bebe bibi yako?
Sasa wewe utabeba hii. Kutokea gunia.
Cabbage.
Hapa ni greenhouse.
We.
This is where we do the tomato production. This is only few months. Tuna vijana ambao wanaenda huko kufanya kazi mijengo kule, sijui huko Qatar wapi.
Qatar. Wengine wanasai wanaenda Russia juzi.
Si mbaya, hiyo ni job opportunities zenye ziko huko. Lakini let me tell you, we have so many government lands ambazo ziko idle.
I don't.
Na kutengeneza hizi ma greenhouses nini, it is only that kuchukua vijana. Unaona hao vijana wote wao wanaenda maandamano yote, wachukuliwe na serikali, iandikwe majina hivi, isemekane kuna 1000 acres iko mahali fulani, we want to produce more of this one, wapewe maagronomist nini, naambiwe everyone akuwe na nini, akuwe na greenhouse yake.
Greenhouse yake.
Yes, atasapotiwa, achunge, afanye nini, amke, alafu government watafute sasa market.
Mbali na ukulima wa tomato ndani ya hii greenhouse, pia tumeona kuna kabeji, kuna mahindi. Nimehakikisha kwamba ukulima una manufaa makubwa. Hadi wakati mwingine tena, mtazamaji, mimi ni Abdallah Abraary na hii ni Abrar TV.